Masuala ya kitaifa, naomba niongelee swala moja, kuwa na vitendo vya utekaji, utekaji wa watoto, watu wazima, vijana. Vitendo hivi vimekuwa vingi na vimezidi na vinawaogofya wananchi. Tunaamini kwanza kwamba kama kanisa tuna eneo la kuongea, kuwajenga watu wetu kiimani, kuwafundisha watu wafate matendo mema. Lakini pia tunaona kanisa lina jukumu la kusemea jambo hili. Nyakati zote tunahitaji kuikumbusha serikali kwamba kazi kubwa ya serikali ni kusimamia na kuhami wananchi wake na majanga mbalimbali. Ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani na kujua kwamba popote anapoenda yuko salama. Sasa hivi hofu imetanda. Kina mama, wa baba, watoto wanaoenda shule wanaulizwa mara mbili mbili, umefika nyumbani, umefika wapi, usiongee na mtu njiani. Tuna imani kwamba serikali hii ambayo imekuwa ikisema ni sikivu wakati wote imelisikia jambo hili na italifanyia kazi. Na tunaomba kanisa muyasemee haya mambo, muungane na sisi wanasiasa kusemea haya mambo ya watu ili watu waendelee kuishi kwa amani na ili janga hili la utekaji lifike mwisho. Kanisa, msituache. Ni kweli sisi ni wanasiasa, tuna nafasi ya kuongea majukwani, lakini tunaamini tukiungana kwa pamoja sauti zitakuwa nyingi zaidi, na hili ni kwa upendo na maslahi mapana ya watu wetu wa Tanzania.